Tumetumia ule uzoefu sasa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kikaeleweka vizuri kwa mtu wa ngazi yoyote, kuanzia hata ambaye anajua tu kusoma na kuandika. Na tukaangalia ile mahitaji kutokana na changamoto za katika kuanza na kuendeleza biashara. Changamoto kubwa ziko wapi? Kwa hiyo tukachanganya huu uzoefu, tukaandaa mafunzo ambayo ni mepesi, lakini pia ni yanajibu zile changamoto kubwa za watu katika kuanza na kuendeleza biashara. Na katika hiyo tumetizama kwanza kujenga mtizamo sahihi wa kuweza kufanya biashara, ikiwemo uaminifu, kujituma, bidii na kadhalika. Lakini jambo la pili tukaangalia jinsi gani unapata wateja na jinsi gani unahudumia wateja vizuri ili waweze kutangaza sio tu kununua kwako, lakini kutangaza biashara yako. Tukaangalia masuala mengine ya jinsi gani unaweka kumbukumbu na kujua gharama zako na kupanga bei, lakini pia na kuhudumia wateja vizuri. Tukaja tukaangalia swala la usimamizi wa rasilimali watu. Kwanza kujisimamia wewe mwenyewe. Unafanyaje uweze kujisimamia mwenyewe uweze kuwa mtu mwenye ufanisi? Alafu sasa unapataje watu wa kukusaidia na unawasimamia vipi na kuwamotisha vipi na kuwapima vipi utendaji kazi wao kwa kutumia njia nyepesi kabisa. Alafu tukaangalia pia swala lingine la jinsi gani ya kusimamia operations, uendeshaji wa biashara kwa ujumla, kuanzia kama ni kupata mashine, vifaa mbalimbali, kuvitunza, kuvihudumia, jinsi gani unaweza ukavinunua ukapata kwa bei nzuri na ukaweza kuvisafirisha, vitu vya namna hiyo ambavyo mara nyingi vinaleta hasara katika biashara. Sasa baada ya kumaliza hizo, tukaangalia kuandaa mpango wa biashara mwepesi kabisa. Unauandaa namna gani mpango wako wa biashara? Na ile mada nyingine tukasema kuna vitu ambavyo ni mtambuka ambavyo vinakwaza maendeleo ya biashara na vijana. Kwa hiyo tukaangalia masuala ya ukimwi, jinsi gani ya kutambua na kujikinga. Tukaangalia masuala ya jinsia, jinsi ya kukabidhi ile changamoto hasa kwa upande wa kina mama. Lakini pia tukaangalia swala la rushwa na jinsi ya kukabiliana nayo katika mazingira yetu. Na mwisho tukaangalia swala la mazingira, kwamba unafanyaje biashara kwa njia ambayo ni endelevu, ambayo haitaharibu mazingira, ambayo itatufanya wote tuendelee kufaidika na rasilimali ambazo ziko.
Kuna watu wengi ambao wanapenda wapate elimu ya ujasiriamali, lakini aidha hawana muda wa kukutana pamoja na wenzao kufundishwa na walimu, au hawajapata hiyo nafasi ya kufundishwa, labda gharama ni kubwa ya kuleta mwalimu, au uwezo wa kusafiri kwenda kwenye maeneo kupata elimu ni mdogo. Kwa hiyo kwa program hii mtu yoyote anaweza sasa kuingia kwenye mtandao. Kama una simu yako ya mkononi, unaweza ukaenda kwenye Play Store kwa wale wanaotumia Android, ukaenda ukadownload application ya BESP ambayo unajisajili mle ndani. Then ukishajisajili unaanza zile course. Zile course ni kama mwalimu anakufundisha. Usipofaulu kwenda hatua nyingine, unatakiwa upite kwanza hatua hiyo. Kwa hiyo inafika mahala mwisho unapata ile elimu. Ukishapata ile elimu sasa, wanaandaa utaratibu wa kuwa unapata kama cheti. Na sisi tunacholilia ni kunyanyua Watanzania, hasa vijana, kuwanyanyua kiuchumi, kwa sababu ajira sasa hivi ni chache. Waombaji na matakwa ni makubwa sana. Mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tunapenda sana sasa kuwahamasisha vijana waende kwenye mtandao wapate. Unajua, ukiongeza elimu hujui lini itakusaidia. Kwa hiyo niongeza elimu, alafu mikopo ni mingi. Mheshimiwa Rais ameweka mfumo mzuri. Kama sisi manispaa ya Kinondoni kuna zaidi ya bilioni 2 na milioni 400 zipo, lakini vijana waombi. Vijana waombi wako mtaani tu wanalalamika, wakiingia kwenye social media wanaangalia umbea, udaku. Sasa wakiingia huko kwenye simu, tunataka watumie hizo vifurushi vyao vya mtandao vizuri, vyo vya internet, wajisomee kozi za ujasiriamali, waje sisi tunawapa hela. Wanajiweka kama kikundi, tunawapa hela.